Habari zenu, good morning, good evening, good afternoon, wherever you are. Hapa nataka kuongea tu for 10 minutes, not 10 minutes, 5 minutes. Why do you think Susan is in need of her father or his father? I don't know. Why do you think? And even though Dave was the causes of everything here, kwa sababu yeye ndiye ameishika hii case. I know without Dave hii case haingefika mahali iko sahi. Na Dave, kitu Dave anajaribu kufanya, anatafuta haki ya mamako. Nataka unielewe. Nataka unielewe. The thing here, Susan, ume cross line ya Sina Dave. Umejua vizuri mwenye ako na kesi ya baba Dave sio polisi ashike baba yake apeleke cell. You need to know that first. Na case ikishafika kwa mkono ya polisi, mimi niseme for example, I'm not a police officer. Then nimepeleka case. Nimechukua mtu ambaye amenikosea nikapeleka police station ama nimepeleka kwa DCIU. Ama nimepeleka kwa FBI. I don't have an opportunity kutoa yule jamaa. Case yuko kwa mkono ya polisi na baba yako alishikwa juu hakuwa na pesa, amewekwa cell juu hana pesa ya kutoka huku, hana bond. Remember, Baba Steve walipelekwa court pamoja na Baba Steve na yule Rose na Baba Kafue, which is so called your father. Baba Steve alitoka na bond ya 200 and something thousand. Baba yako walikuwa wanataka 70,000 plus Grace plus Rose Muhando walikuwa wanataka 70,000 each, which mean it was around 140,000 ambayo baba yako hakuwa nayo, ndio maana ameshikwa, amebaki huko. Sasa kama uko na hiyo pesa, my friend, enda mtoe. Mbona unaleta Dave kwa hiyo case? Enda mtoe. Now, what I want to ask my fans, and I want to brief it. I can assure you, huyu mama, huyu msichana huyu anaweza ua mama yake simply because amependa baba yake too much. The more hata hajapenda mama yake totally, totally. And I know Mama Kafue must be very, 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 very careful wherever she is. Huyu mama, huyu so-called Susan anaweza roga mama yake. Ni mtoto mdogo, mtoto mdogo ameingia kwa uchawi, ameingia kwa uchawi, mtoto mdogo. Surely, do you want to tell me huyu mama, huyu Susan hawezi ua mama yake? Anaweza muua within no minute, ama anaweza mroga. Kama walikuwa napanga kuua mama yao, yeye na Kafue, they were planning to kill their mother. Sembuse hata sahii she has gone an extent, ako hadi na waganga, atanaita uncle guy. Why instead of you fight for haki ya familia yako, where you need your father. That's the only thing you need. You need your father. Na unamtaka na nguvu, na baba yako alikuwa malaya kitombi. Wewe umeona the kind of women ambao baba yako alikuwa na. I don't know where mama Kafue mdogo wako, sijui kama ako ndani, I don't know. But I know she's guilty. Mama Kafue mdogo must be guilty. She must be guilty. And she was involved kwa hiyo harakati ya kuuza shamba. Senior Dave, you need to bring those people on board na tuone hiyo case inaelekea wapi. Kama iliisha, iishe. Kama baba Steve anabaki na shamba, tujue. Kama baki na shamba, tujue pia. That's the only thing I can tell you. Lakini don't allow Susan to come to your studio because ako na mission mbaya na wewe. Otherwise, thank you for watching, for commenting, for subscribing. Let's meet to the next episode.
Bado tunaenda kule kwa udaku, tunaenda pale online tuangalie yule gaidi Fred alishika kuliendaji, maanake naona alimfinya makende na pliers. Bye bye and let's meet to the next episode. Vile vile nilisema usiweke mapenzi kwa roho wala usiweke politics kwa roho, mutauana bure. Hata nilishangaa, niliona watu wengi walicelebrate wakati Raila alianguka. So you are betraying your own country. Hiyo italeta political divide, device. People will divide. They will divide Kenya. Hautasikia Wakikuyu hataki Jaluo, Mkale hataki Mkamba. Sasa we must stop and we must stop this tribalism, this ukabila. Bye bye.